Kesho Jumamosi tarehe 17 Disemba mwaka huu ni siku ya kupiga kura katika uchaguzi mdogo wa ubunge na udiwani. Uchaguzi huo mdogo unahusisha jimbo la Amani lililopo wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, Tanzania Zanzibar. Uchaguzi huu pia unahusisha kujaza nafasi wazi za udiwani katika kata saba zilizopo katika halmashauri saba. Kata hizo ni pamoja na Majohe iliyopo katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, kata ya Mndumbwe iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Tandahimba, kata ya Njombe mjini iliyopo katika halmashauri ya mji wa Njombe, kata ya Dunda iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, kata ya Mwamalili iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, kata ya Mnyanjani iliyopo katika halmashauri ya jiji la Tanga, kata ya Vibaoni iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Handeni. Ndugu wananchi, katika uchaguzi huu jumla ya vyama 16 vimesimamisha wagombea. Kwa namna ya pekee, tume inavipongeza vyama hivyo na wagombea wao kwa kutumia haki yao ya msingi ya kikatiba kujitokeza kushiriki katika uchaguzi huu mdogo wa ubunge na udiwani. Tume pia inavipongeza vyama vya siasa na wagombea kukamilisha kipindi cha kampeni kwa usalama. Tumeshuhudia vyama vya siasa na wagombea hao wakifanya kampeni kwa njia mbalimbali ili kutafuta uungwaji mkono. Kwa ujumla, kampeni katika maeneo mengi zimefanyika kwa kuzingatia maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020 ambayo vyama vyote vya siasa viliridhia kuyafuata. Wadau wengine ni serikali na tume. Aidha, tume inawapongeza wadau wote wakiwemo wapiga kura na wananchi wa jimbo la Amani na kata zote zinazoshiriki uchaguzi huu kwa utulivu walioonesha wakati wote wa kipindi cha kampeni. Kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi iliyotolewa na tume, kampeni hizo zilianza tarehe 1 Disemba 2020 na zinatarajiwa kukamilika leo saa 12 jioni. Hivyo vyama vya siasa, wagombea na wafuasi wao hawatakiwi kufanya kampeni za aina yoyote zaidi ya saa 12 jioni ya leo. Mambo mengine ambayo pia hayaruhusiwi kufanyika baada ya muda huo na siku ya uchaguzi kesho ni pamoja na kutumia alama za vyama vya siasa zinazoashiria kampeni kama vile vipeperushi, bendera, mavazi na kadhalika. Napenda kuvikumbusha vyama vya siasa vinavyoshiriki katika uchaguzi wa kesho kuzingatia wajibu wao wa kuweka mawakala katika vituo vyote vya kupigia, kuhesabu na kujumlishia kura. Wasimamizi wa uchaguzi katika jimbo na kata wamekamilisha taratibu zinazoweka mazingira yanayowezesha mawakala wa vyama vya siasa kufuatilia mchakato mzima wa uchaguzi.
Mawakala hao wanawajibika katika kulinda maslahi ya vyama na wagombea wao, na katika utekelezaji wa majukumu yao vituoni wanapaswa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. Uchaguzi huu mdogo unahusisha jumla wapiga kura 114,647 walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura wanaotarajiwa kushiriki katika uchaguzi huu mdogo, na jumla ya vituo 289 vya kupigia kura vitatumika. Tume imekamilisha maandalizi muhimu ikiwemo usambazaji wa vifaa vya uchaguzi na mafunzo kwa watendaji wa uchaguzi katika ngazi ya vituo vya kupigia kura. Ndugu wananchi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatumia nafasi hii pia kuvikumbusha vyama vya siasa, wagombea, mawakala, wapiga kura na wananchi wote kwa ujumla kuwa zoezi la kupiga kura litafanyika katika vituo vile vile vilivyotumika wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Vituo vitafunguliwa saa 1 kamili asubuhi na kufungwa saa 10 kamili jioni. Iwapo wakati wa kufunga kituo watakuwepo wapiga kura katika mstari ambao wamefika kabla ya saa 10 jioni na hawajapiga kura, wataruhusiwa kupiga kura. Mtu yoyote hataruhusiwa kujiunga katika mstari wa kupiga kura baada ya saa 10 kamili jioni. Aidha, Tume kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 12A cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 ya Sheria za Tanzania, watakaoruhusiwa kupiga kura katika uchaguzi mdogo wa Jimbo la Amani, wilaya ya Mjini Zanzibar, ni wale tu walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura la Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC na wana kadi za mpiga kura. Kwa upande wa uchaguzi mdogo wa madiwani, watakaoruhusiwa kupiga kura ni wale walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura la Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wana kadi zao za mpiga kura. Hata hivyo, Tume kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 61 kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 pamoja na kifungu cha 61 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura 292 imeruhusu wapiga kura ambao wamepoteza kadi zao au kadi kuharibika kutumia vitambulisho mbadala. Mojawapo ya kitambulisho mbadala ambacho mpiga kura anaweza kutumia ni pasi ya kusafiria, leseni ya udereva au kitambulisho cha uraia kinachotolewa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, yaani NIDA. Mpiga kura aliyepoteza kadi yake au kadi yake kuharibika ataweza kuruhusiwa kutumia kitambulisho mbadala iwapo tu atakuwa ameandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura na jina lake lipo katika orodha ya wapiga kura katika kituo anachokwenda kupiga kura. Aidha, majina yake yaliyopo katika daftari la kudumu la wapiga kura yawe yanafanana na yale yaliyopo katika kitambulisho mbadala. Ndugu wananchi, kutakuwa na majalada ya nukta nundu katika vituo vya kupigia kura kwa ajili ya kuwawezesha watu wenye uoni hafifu na wenye ulemavu wa kuona kupiga kura bila usaidizi. Kwa wapiga kura wenye ulemavu wa kuona ambao hawawezi kutumia majalada, wataruhusiwa kwenda vituoni na watu watakaowachagua wenyewe Kwa ajili ya kuwasaidia kupiga kura. Katika vituo vya kupiga kura, kipaumbele kitatolewa kwa wagonjwa, watu wenye ulemavu, wazee, wajawazito na akina mama wanaonyonyesha watakaokuwa na watoto vituoni. Kwa mujibu wa maelekezo yaliyomo katika maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020 ambayo yaliridhiwa na wahusika vikiwemo vyama vya siasa, wapiga kura watatakiwa kuondoka vituoni mara tu baada ya kupiga kura. Tume inawashauri wananchi kujiepusha na mikusanyiko katika maeneo ya vituo vya kupiga kura. Ndugu wananchi, ni muhimu kukumbushana kuwa njia kuu ya kuepuka vurugu katika chaguzi ni pamoja na wadau kuhakikisha hawajihusishi na matukio yenye viashiria vya uvunjifu wa amani. Hili litawezekana endapo kila mdau atatambua kuwa jukumu la kulinda amani ya nchi yetu ni la kila mmoja wetu. Wadau hawa ni sisi wananchi, vyama vya siasa, wagombea na wadau wengine wote wanaoshiriki katika mchakato huu wa uchaguzi.